Sasa hivi nauli ya basi kutoka Kahama mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi?
70,000.
70,000.
Lakini luxury 190,000.
Tofauti ya luxury na hii nini?
Nyingine nakutana choo ndani.
No.
Unatoa baiti baiti.
No.
Au nyingine nakuta labda ni 2 by 2.
2 by 2. Uko na swali la kuniuliza mimi?
Kwanza nikupa pongezi kwa kazi kubwa unaifanya. Mimi nakufuatilia sana mtandaoni, TikTok na YouTube. Kupa pongezi kwa kazi kubwa unaifanya.
Okay. Swali la kuniuliza?
Swali la kuuliza kwa kweli sina, sio Mungu.
Ah, huna.
Ya, kweli sina.
Na mimi nayo matatu ya kuuliza. La kwanza ulinijibu, lakini nianzie, uligunduaje kuwa ni positive na safari ya kula dawa hadi tunaonana mimi na wewe ni kiwango gani?
Sasa kilichosababisha nijue niko positive ni kwa 2013. Kwa vijana kama watatu hivi. Tukacheki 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 tukacheki. Tukaenda ile hospitali inaitwaje ile Angaza. Tukaenda tukapima. Katika wale watatu nakuta mimi niko positive. Nilipokea kwa mshangao, lakini yule mhudumu wamesomea kukusihi na kujali kwamba somea mwisho wa maisha. Ukiwa makini unaweza ukatimiza malengo yako. Nikalipokea. Nikaishi nalo bila kusema, bila kumwambia hata mwenza wangu, mke wangu. Fulani nikaja nikaugua. Nilikuwa nafanya kazi Geita jiji. Kampuni moja inaitwa Keto Drill. Sasa nikaja nikaugua miguu yani kama vile fungus au fungus yani. Nikawa nimepewa kuna hospitali moja iko Mwanza, ni dispensary iko kona ya Bwiru kwa Mwada. Kupima kuna niko positive. Nikaanza kupewa kula hizo dawa sasa. Wakati huo hajaboresha, kwa mchana unakula viwili, usiku vitatu. Kwa hiyo ni mzigo kweli yani. Basi nimeenda navyo, nimeenda navyo, nimeenda navyo, ikabidi mwingie mwanamke naye kwenda kupima kuta niko positive. Basi tukaanza kutumia dawa. Lakini mimi natumia dawa mara nyingi nikiwa nyumbani, sio siri yani. Nikiwa kazini kwangu yani. Naona kama vile yani kwanza nina tumbo hili hapa sikuwa nalo. Nilikuwa na tumbo flat yani. Basi nenda kutumia kutumia kutumia. Ndio baadaye nikaja nikakuona, nikapita kwenye YouTube sana. Nikakuona. Before tulipita gani kuna brother tuenda Saudi Arabia. Mwaka juzi tulipita hapa. Sasa tukawa tumeenda Saudi Arabia. Sasa nimekaa na nafuatilia TikTok, nikaona umeboresha dawa yako. Unafanya kikombe ukatumia dawa hapa hapa na ukapona hapa hapa. Lakini usipopona kuna taratibu mwingine ambao unatupa wagonjwa ambao hawajapona hapa hapa. Ndio nikaamua kuja hapa.
Umenijibu hasa vizuri kuhusu miaka mingapi hadi sasa umekaa nayo?
Kwenye miaka 10 na 23. Kuanzia miaka 2013 mpaka leo. 25, 13. Sasa tuko 2026. Kutoka 1913. Miaka 13 I think.